Kwa Azam FC na kile ambacho tulikuwa tunakizungumza pia kwamba Azam wameonekana mwaka huu wamedhamiria kufanya kweli vitu kwa vitendo. Huu usajili huu unaashiria kwamba Mwalimu Ibenge anakwenda kuanza kutengeneza timu yake sasa imara ambayo tunaitamani watu wengi kuiona ndani ya kikosi cha Azam.
Kwanza sitaki kuamini kama Manula ni usajili wa Ibenge. Kwa sababu Azam wameanza kumtaka Manula toka mwanzoni mwa msimu ulioisha, kama unakumbuka.
Yes.
Wakati Simba wakiwa wamesajili kipa akapata shida ikabidi aondoke aje huyu Pimpin kama unakumbuka. Azam walianza ku approach kutaka huduma ya Aishi Salum Manula. Kwa hiyo sitaki kuamini kama Ibenge ndo amehusika, lakini Ibenge anakwenda kukutana na mchezaji ambaye anamjua. Amemwona Manula akicheza na Vita, kama unakumbuka ile Simba ya Vita inapoteza kwenye nini Vita anapoteza kwa Mkapa. Golini alikuwepo ni Aishi Manula.
Lakini hata kwenye timu ya taifa pia tumekutana naye mara kadhaa,
Timu ya taifa akiwa na Kongo tumekutana naye Ibenge, na golini alikuwa anakuwa Aishi Manula. Kwa hiyo ni kipa ambaye amemfahamu, lakini amemfahamu kwenye mazingira akiwa mpinzani, akiwa opponent, si ndio? Sasa anapata bahati ya kwenda kufanya naye kazi, kwa maana ya wote wawili ni bahati kwao kwenda kufanya kazi dhidi ya kila mmoja dhidi ya mwenzake. Aishi anapata faida ya kupata kocha mzuri, lakini the same kocha anapata golikipa mzuri. Kwa hiyo anaanza akiwa hana wasiwasi na eneo la goalkeeping. So ni sajili nzuri kwa Azam, sitaki kusema kwa Ibenge, ni sajili nzuri kwa Azam na amini kocha atakwenda kumwamini pia na kumtumia.
88.5 Shamba FM.